Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kwenye himizo letu hii leo ningependa basi tuweze kuingia moja kwa moja kwenye pale tuliachia hapo jana tupate kuendeleza. Na hapo jana of course tukawa nasemezana tukaambua kwamba Mungu anatenda kile amesikia. Na nikawa nasema kwamba ni muhimu kwetu sote kuhakikisha kwamba tunanena. Unajua kuna watu, mtu mmoja alisema a closed mouth is a closed destiny. Unapofunga kinywa chako, unakosa kumwambia Mungu kile ambacho anahitaji akufanyie, unakosa kusemezana na Mungu. Basi hapo pia kuna kitu atamani akufanyie, lakini kwa njia moja au nyingine husemi. Unajua ukifika mahali wahitaji nikufanyie kitu fulani na usiniambie, Mungu aliniumba kwa mfano wake, kuna uwezekano hata nikifika mahali nijue unakihitaji, nitaona maybe you're not in that, you're not, hauna uhitaji sana, you're not so much in need. Nitaona kwamba ndio nahitaji lakini sio sana hivyo. But wakati unafika mahali you air it out, unakisema, kuna uwezekano nikafeel na uzito fulani. Kwa hivyo popote pale ulipo, ni vema kwa kile ambacho hahitaji kiseme, kitamke tu, maana Mungu anafanya kile amekisikia. Na wakati mwingi tunahitaji kitu fulani, tunasema vitu fulani tukiwa mbele ya watu, lakini tukikaa peke yetu tunaanza kuongea vitu vingine kinyume, ama kuna kikundi fulani tunaanza kuongea vitu vya kinyume, hapo ndipo tunachemsha. Na ni vyema tuwe watu ambao na tuchunge sana maneno ambayo tunaongea. Na hapo jana nikakuahidi, na niruhusu nitimize tu katika msururu huu, na mambo mengi ambayo nahisi nitakuwa nagusia, lakini nikawa nahisi tu jana nikakujuza kwamba maandiko yanaongea kuhusu usiongee vibaya, tafsiri zingine zinasema kwamba usimlaani. Ukiangalia kuna is it Message version inaongea kwamba you should not badmouth, badmouth ile kumwongea vibaya yule ambaye ni tajiri na kadhalika. No. Kwa hivyo niruhusu tuendeleze pale, na kabla tuendeleze pale tusome andiko, na nikumbushe kwamba iwapo ndio wajiunga nasi for the first time, hii ni channel inajulikana kama Victor Mandala. Kwa hivyo ukitaka kuitafuta kwa haraka unatafuta tu Himizo na Victor Mandala, itafuta tu pale kwa hii channel ya Victor Mandala utapata moja kwa moja. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Unapofika pale chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share iko hapa juu, alafu click notification bell. Kuna alama kengele pale, ndio kuwe notified every other time tunapoweka ujumbe hapo. Utakuwa notified tu kupitia kwa ujumbe, na hivi itakusaidia zaidi kupitia kwa ujumbe wa email, na hivi itakuwa vema zaidi ndio usibaki nyuma. Kwa hivyo hakikisha kwamba namba umesubscribe, click notification bell, alafu copy the link and share, niweke comment yako pale. Na zaidi ukitaka tusemezane kwa pamoja, tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu unaweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo ungeweza either utume SMS, WhatsApp, upige simu, na vile vile pia ungependa kuwa baraka kwa ministry hii, hiyo ndio nambari unaweza kutumia, ndio nambari ya M-Pesa pale. Kwa hivyo ni 0722 24 39 49. Ndio nambari pale. Naam. Kwa hivyo niruhusu tupate kusoma, niruhusu tusome kitabu cha Mhubiri, that is Ecclesiastes, sura yake ya 10 mstari wake wa 20. Tulikuwa na late foundation, tusonge pole pole, tutakuwa na late pole pole pale. Kwa hivyo Ecclesiastes chapter 10 verse 20. Biblia inasema kwamba tafsiri inasema hivi kwamba usimwapize mtawala hata moyoni mwako, wala usimwapize tajiri hata chumbani mwako unakolala, kwa kuwa ndege ataisikia sauti yako, au kiumbe arukaye atatangaza maneno yako. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, maana wewe ni Mungu mwema utendaye makuu. Bwana, naomba kwamba neno lako la leo, Roho Mtakatifu shika usukani, tuweza kulipakua kwa njia ambayo ni rahisi tuweze kulielewa. Bwana Mungu, nitumie tu kama chombo, maana wewe ni mkuu. Baba, napunguza ili kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Napoangalia pale, mbona Biblia inaongea kuhusu naam, nataka tutafakari, tu dissect kidogo pale kwamba usimwapize, kwa lugha nyingine ni usimfikirie vibaya ama usimseme vibaya, yani usimuongee vibaya. Let me just say directly, usimuongee vibaya. Naam, kuongea vibaya ni watu ambao tunapenda kaa, tunaanza kudiscuss watu fulani in bad light. Tunasema unaona watu wakipita na magari, hizo magari ni za loan. Yani unaona pale jambo la kwanza, unajua naposema hivi, napoangalia pale ni kwamba tunaposema usimwapize vibaya kuhusu mtawala, ni kwa sababu kitu ambacho kinaweza fanya uongee vibaya kuhusu mtawala Aidha ni rais, labda ni mchungaji, labda ni director ama manager ama whoever, ama supervisor ama yeyote yule. Anaweza kuwa ni kiongozi wa aina yoyote ile. Mbona tufike mahali tuanze kumwongea vibaya? Mbona tufike mahali tukae kwa vikundi tuanze kumsema vibaya? Na hiyo number one inatokana kwamba maybe kwa sababu ni kiongozi wa kwako, ni mkuu wako, ni kiongozi ako juu yako, unasikia vibaya, una wivu, una roho chafu. Kwa hivyo basi hiyo unaposikia kwamba umeanza kumwongea vibaya ni kumaanisha kwamba ilianza kwa kuwa na kiroho kichafu ndani mwako. Maana jana tulisema kwamba out of the fullness of the heart, maandiko yanasema comes what we speak. Kwa hivyo ili ufike mahali uanze kuongea vibaya kumhusu, yale umewaza. Na huwa nasema hivi, Mungu angefika tu mahali atufunulie mioyo ya wanadamu hivi. Yaani nikikutana na wewe nasoma moyo wako, naona hatred, naona yani naona love, naona hey, Mungu afunue tu nianze kuona. Nakwambia ni maajabu. Ndipo hata Mungu hata tutachukiana, fika mahali tuchukiane, kwa sababu nitajua moyo wako unafikiria nini. Itabidi nilipize. Unajua wanadamu wanapenda kulipiza kisasi sana. Kwa hivyo Mungu amezuia na kusudi, na nashukuru Mungu kwa sababu wengi wetu mawazo tulio nayo ni ya kustaajabisha. Kwa hivyo napoangalia pale Biblia inaongea kuhusu usimwazie vibaya, maana utamwazia vibaya na usimseme vibaya. Tafika mahali tuanze kuongea vibaya kuhusu huyo kiongozi. La ajabu ni mara nyingi roho chafu na wivu inatokana na hii. We mwenyewe unatamani kuwa kiongozi, we mwenyewe unatamani Mungu akuinue, maana uko pale ukiendelea kufanya, wengine ukiongeza masomo na kadhalika, kwa sababu nia yako ni kwamba siku moja uenda pale. Na maandiko yanasema vipi? Kwamba Mungu anatuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. Kwa hivyo najua kwamba dream ya kila mmoja wetu ni kwamba Mungu atuinue toka hapa atufikishe pale. Lakini unapoanza kusikia vibaya, do you think hata ukifika pale utakuwa na amani? Kwa sababu utakuwa umepanda mbegu mbaya. Maandiko yanasema vipi? Kwamba chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hivyo imagine umepanda mbegu mbaya, utavuna kaa imejaa, imesindiliwa, ina overflow, utavuna mabaya. Kwa hivyo na unapovuna mabaya, watakaoumia ni wale wadogo ambao hawana issue. Kwa hivyo maandiko yanasema vipi? Kwamba usimuongelee vibaya yule ambaye ako juu yako. Naam. Niruhusu nimalizie tu kwa kuendelea pale. Biblia inasema kwamba wala usimwapize vibaya hata chumbani mwako anakolala. Kwa kuwa naam, usimwapize mtawala hata moyoni mwako, na usimwapize tajiri. Naam, natumai nimesema vile. Kwa hivyo usimwapize tajiri. Kwa hivyo basi yule ambaye ni tajiri, watu wote sote kwa pamoja tunahitaji, nilisema kwamba tunahitaji kutoka level moja hadi nyingine. Kuna ile humble beginning ulioanza nayo ama uko ndani yake. Hauhitaji kukaa hapo milele. Yafaa ufike mahali ulianza kwa kutembea kaguu, ufike mahali unaendesha baiskeli, ufike mahali usonge kwa bodaboda ya pikipiki, ufike mahali usonge kwa gari ndogo na kadhalika na kadhalika. Mungu akuinue from one level to another. Lakini unapofika mahali unaanza kuongea vibaya kuhusu matajiri, ndiposa jana kuna mfano nilitoa na nikawa na tafakari tu. Kuna mtu mmoja alisema kwamba kuna wakati tulifika mahali, unakumbuka watu wakianza kuongea vibaya, twapenda sana kuongea vibaya kuhusu viongozi wetu. Tukianza pale na rais hayati Moi, wakati watu walibadilisha nyimbo ambazo hafaa ziimbwe kwa ajili ya Mungu, yote yawezekana. Tunabadilisha, tunasema yote yawezekana bila Moi. It was very wrong. Huyu ni kiongozi ambaye twaimba kwa, naam, inaweza kuwa ni siasa, wasema ni siasa, lakini unajua nini? Tulifika mahali ni kiongozi, ni mtawala, ni mkuu, ni tajiri. Tuongee sasa, unajua tuliongea vibaya kuhusu tajiri, maana alikuwa ni tajiri, Moi ana utajiri. Vile vile pia tukaongea vibaya kuhusu kiongozi. Tumefika mahali tumesonga, mambo yameendelea mpaka majuzi tulikuwa na vibaya kuhusu rais mstaafu Uhuru Kenyatta, tukawa tunaongea vibaya. Do you know? Tukasema mpaka tukafika mahali tukasema peupe, wacha ile tuliongea tu kuhusu utawala wake. Sasa hivi tukaweka mpaka na utajiri, tukasema hatutaki mambo ya matajiri, watu ambao wamezaliwa utajiri na pesa, tunataka mahustlers. Tukasema hivyo wenyewe. Na maandiko pale tulisoma jana nasema kwamba Mungu anafanya kile, anatenda kile ambacho tumesema, kila amesikia tukisema, si kwamba kila amesikia tukisema, hicho ndio Mungu anafanya. Na ndiposa basi ni vibaya zaidi kufika mahali wewe mwenyewe unatamani kuwa tajiri wakati mmoja na unapanda mbegu mbaya, unaongea vibaya kuhusu matajiri. Huyo tajiri hata kama angekuwa tajiri, utajiri wake ungechukua, ungechukua kila alicho nacho, aliiba mali yako? Hapana. Mbona unasikia vibaya? Kwa sababu tu mtu ana gari, hata labda ni kagari kadogo tu, akipita pale anasema watu magari wanaringa sana, wako na kiburi na hii magari ni ya loan. Yaani unaongea vibaya. Amekula nini yako? Ni kwa nini?
Naam, niruhusu nitumie mfano huu kwa wale ambao wanasikiliza, na with all due respect, kwa wale ambao ni wana bodaboda. Unafika mahali una bodaboda yako, mtu wa gari amefika mahali kumetokea kitu, labda hata ni mtu wa pikipiki alikuwa na makosa, amegwarwa na mtu wa gari, alafu mnatokea huko nyote mnastanda mtu wa pikipiki. Yes, solidarity ni sawa, ni mtu wa kwako, lakini mwafika mahali mwasema watu wa magari wanaendesha magari siku hizi na maringo, huyu mtu hakuwa anaendesha vibaya. Unaongea tu vibaya juu yake kwa nini? Kama si wivu ni kuna wale ambao ni wenye magari wana makiburi na kadhalika, na ni tabia mbaya. Wachana kiburi, pride comes before fall. Lakini unapofika mahali ambapo una generalize alafu unasema watu wa magari ni kwa sababu ya roho chafu, kuna kakitu kako ndani. Mungu atusaidie tuheshimiane. Mungu atusaidie kwamba unapoona mtajiri shukuru, sema Mungu nashukuru kwa ajili ya so and so. Najua kwamba hata na mimi unaniinua kivyangu. Si kwamba kuinua kama yeye, anakuinua pia kama vile ambavyo amekusudia kwa ajili yako. Kwa hivyo ni vibaya ukiona tajiri. In fact, nilikuwa nasikiza mchungaji mmoja wakati mmoja akisema, in fact ukiona mama mzee wacha kumdharau kwa sababu amevaa vibaya, enda kwake. Unapata huyo mama nyakati zile za kwetu, wazazi wetu, shosho zetu na kadhalika, walikuwa wanafika mahali ambapo ulikuwa unapata mama amepata watoto 10, watoto 15 na amewalea wote, wako healthy, wako sawa, wako na nidhamu. Wewe katoto kamoja, tuwili, tutatu tunakusumbua. Enda kwa huyo mama, wacha kumdharau kusema nao ulizaazaa tu. Wacha kumwambia hivyo. Alizaazaa lakini alilea. Wewe mmoja wawili wanakusumbua. Enda kwake, mwambie mama, nibariki. Mama, nipe hiyo neema ya kulea. Mama, ni siri gani ulikuwa nayo? Enda kwake akupe siri, akwambie tu, akusaidie. Anaweza kanena wisdom fulani kwako ukashangaa. Kwa hivyo kila ambacho nahisi kujuza wakati huu ni kwamba popote pale ulipo, kwa kila jambo unalolitenda, Mungu akusaidie. Mungu akuonekanie, kwamba usifike mahali ukadharau wale ambao ni matajiri, usidharau wale ambao ni wakuu, na zaidi niongezee, usidharau wale ambao ni wazee wamekushinda umri. Kwamba unajua kuna watu wamekutangulia wako pale juu, ni wakuu, watawala wako pale mbele, usije ukawadharau. Hujui kile Mungu aliwapitishia. Mtu mmoja alisema ukimwona nyani mzee haujui ni mishale mingapi ameepuka bana. Jua kwamba ni mishale mingi ameepuka. Kwa hivyo basi usije ukacheza naye, hekima yake iko juu. Kwa hivyo basi usije ukawadharau. Kwa hivyo kila sema pale ni kwamba tusifike bali tuongee vibaya. Unapoongea vibaya kuhusu watawala, unapoongea vibaya kuhusu matajiri, kuna mbegu unapanda mbovu. Na mara nyingi wale watawala pia ni matajiri. Mara nyingi pia unafika mahali, imagine you are talking against yule ambaye amekuajiri kazi, boss wako. End month anakupatia pesa, unaenda unatumia na jamii yako. Anakupatia pesa, unaenda unaburudika, unanunua mavazi, unafurahia, unajipa raha, unakula chakula ambacho unataka. Lakini the same same boss ambaye anakupa pesa unakula, unaongea vibaya kumhusu. You are bad mouthing about that boss. Unaongea vibaya na ndiye anakulipa. Unakula hela yake, unakula chakula chake, unaishi under his roof or her roof, alafu unamwongea vibaya. Wewe ambaye ni mjakazi pale nyumbani, chunga sana. No wonder wengine wetu twafika mahali twaongea vibaya mpaka Mungu hata hatuinui. Tumebaki level moja muda mrefu. Kisa na maana ni maneno ambayo tuongea kuhusu wale ambao wako juu yetu, wale ambao wanatangulia, wale ambao wanatulisha, wale ambao wako na usemi katika maisha yetu. Mungu atusaidie tusifike pale. Kwa hivyo kila ambacho nawasihi, of late tumefika mahali tunaweza ongea vibaya kwa president vile tunataka, tunaweza ongea kuhusu wachungaji vibaya vile tunataka, yani tunasema chochote kile, regardless of what level you are. Unaongea vibaya kuhusu wachungaji, viongozi, unaongea vibaya kuhusu matajiri, unaongea vibaya kuhusu wewe ni mbegu mbaya. Biblia inasema kwamba usijaribu. Naam, nirudi nisome hivi ninapomalizia. Biblia inasema kwamba usimwapize mtawala hata moyoni. Yaani hata kwa moyo wako tu usianze kuwaza vibaya. Maana hata ndege anaweza kapokea huo ujumbe. Naam, wala usimwapize tajiri hata chumbani mwako unakolala. Yaani moyoni, kama ni yule ambaye ni mtawala, hata moyoni. Na kama ni yule ambaye ni tajiri, hata chumbani mwako unakolala. Mnaanza unakaa na mke wako, unakaa na watoto wako, mnaanza kuongea vibaya, unaona yule tajiri, yule nafikiria yule ni devil worshipper yule. Yule unaona hii tajiri hapana. Mnaanza kumwongea vibaya, unasema hata itaisha tu. Hai, unapanda mbegu mbaya. Ukifika hapo na wewe utajua. Kwa hivyo Mungu anasema tusimuongelee vibaya. Unapomwongelea vibaya, Mungu atafanya kile ambacho anafanya. Ushaisikia mtu anasema na nilijua tu, na nilifikiria tu, na ni kwa sababu uliongea vibaya, ukamsema vibaya mpaka ikatokea. Kuna mtu mmoja alifika mahali akasema, ushaifika mahali akasema, ni hiki mtu kimeovertake vibaya, sikipata ajali. Alafu hata huyo mtu apata ajali hapo mbele. How will you feel?
Ndio, kwa njia moja nasema kweli kilikuwa kinaendesha vibaya, lakini kwa njia nyingine kuna uwezekano maneno yako yamechangia. Unless kama ni shetani tu na alikuwa na nia zake, lakini wakati mwingine pia ni maneno yetu. Mungu atusaidie tujue maneno na kuendeleza juma lijalo, on Monday tutapata kuendeleza zaidi. Kuna vile ambavyo Mungu anaweza akakuhekimisha kwa kinywa chako. Tuendeleze juma lijalo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Waweza semezana nami kupitia kwa nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Labda wahitaji maombi ama ungependa kusupport ministry hii, nambari ndio hiyo natumia 0722 24 39 49. Waswahili tunasema 0722 24 39 49. Nitumie pale ujumbe, maoni yako na mahitaji yako, maombi na kadhalika, na Mungu akutende wema. Na support yako pia, usikose kutuma pale sadaka yako. Ibada haijakamilika pasipo matoleo, kwa hivyo ni vema pia nawe kama umepata kubarikiwa pale, toa sadaka yako pale na Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Tuadiane tena na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Click notification bell iko pale kando, alafu copy the link hapa juu and share, mweke comment yako hapa chini. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nikikujuza kwamba usije ukanena vibaya kuhusu watawala au matajiri, maana madhara yake yapo na ni mabaya zaidi. Kwa hivyo usije ukajipata pale. Mungu atusaidie. Tuendelee zaidi hapo kesho. Ni katika Himizo asubuhi ya leo nami VMM. Subscribe. Bye bye.